Tunakimbilia ulinzi wako, Mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba, tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote, kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu, Bikira mtukufu mwenye baraka, utuokoe siku zote, kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu, Bikira mtukufu mwenye baraka.
Amani iwe nanyi. Ndugu na jamaa mliopo hapa, naomba sana tushirikiane kumwombea huyu dada yetu, mama yetu Ma Antonia aliyeaga dunia, apate kusamehewa na kuondolewa dhambi zake. Mungu ampokee kwake mbinguni, aweze kufurahi pamoja na malaika na watakatifu na jamaa zake waliotangulia. Nasi tutakapoaga dunia tumkute huko mbinguni.
Sasa Yuda alichokifanya ilikuwa ni kuchangisha fedha kwa ajili ya kuwaombea hawa ndugu waliokuwa wamekufa huko vitani. Hivyo na sisi kwa kufuata nyayo hizo za Yuda ambaye alifikiria utukufu wa thawabu waliowekewa wale wafao katika utauwa, na wazo lake likaonekana kuwa takatifu na la kicho kwa Wathesalonike, kwamba sisi ndugu hatupaswi kuwa na wasiwasi. Kifo hakipaswi kutujia ghafla, ingawa kinakuja ghafla, lakini kwa sababu sisi hatuko tena gizani, hatupaswi kuwa na wasiwasi. La msingi ni kubaki katika tumaini hilo la Kristo.
Utambi mchafu wa moshi mzito, hata uzima kadhalika mwanzi uliopondeka kamwe hata uvunja. Atanitupa Bwana Yesu milele yote, atanipigania, ataniacha Bwana Yesu niangamie, atanipigania. Najua
Wasifu wa mama yetu Ma Antonia Alexander Kajumulo. Mama yetu yeye alikuwa anaitwa Ma Antonia Rwemubona Alexander Kajumulo. Alizaliwa tarehe 30 ya mwezi wa 5 mwaka 1939 katika kijiji cha Kagabiro akiwa ni mtoto wa kwanza wa Wataa Alexander Bigunira Kajumulo na Mama Elia Tayokelelwa. Elimu yake alipata elimu katika shule ya msingi ya Kaigara na baadaye katika shule ya kati ya Kachozi Middle School ambapo alimaliza darasa la 8 mnamo mwaka 1959. Alimaliza darasa la 8 na mnamo mwaka 59 mpaka mwaka 61 alisoma katika chuo cha uuguzi na ukunga cha Ndanda kutoka mkoani Mtwara na kuhitimu kama muuguzi na mkunga. Mwisho, hakika mama amepiga vita vizuri, vita viko vizuri, mwendo amemaliza na imani ameilinda. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Raha ya milele umpe Bwana, na mwanga wa milele mwangazie. Apumzike kwa amani.
Bwana Yesu niangamie, atanipigania. Nakiri mimi mdhaifu kabisa, nimeanguka kulitii neno, lakini nitamuangukia Mwenyezi. Atanitupa Bwana Yesu milele yote, atanipigania, ataniacha Bwana Yesu niangamie, atanipigania. Nanyi ndugu zangu kwenu natubu.
Mwenyezi Mungu amependa kumuita kwake huyu ndugu yetu Antonia kutoka uzima huu. Tunauweka mwili wake udongoni, urudie ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho.
Niliyofanya sikuwapendeza, nisameheni, nichukulieni pia. Atanitupa Bwana Yesu milele yote, atanipigania, ataniacha Bwana Yesu niangamie, atanipigania. Sikati tamaa kwa kuwa najua Yesu Mwokozi amenisamehe, kwa kuwa hiyo ndiyo tabia ya Yesu. Atanitupa Bwana Yesu milele yote, atanipigania, ataniacha Bwana Yesu niangamie, atanipigania.
Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Uandikwe ishara ya Bwana mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani. Baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu washukie na kukaa nanyi daima.
Amina.